Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Emmanuel, natokea Mwanza, Nyasaka, Msumbiji. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa shuhuda tatu. Ya kwanza, napenda kumshukuru Mungu maana nilikuwa siwezi kufunga kabisa.
Kwanza umetufahamuje mwaya?
Nimewafahamu kwa njia ya YouTube.
Unafuatilia tu kwenye mtandao.
Ndiyo. Nilikuwa siwezi kufunga kabisa. Nimeanza kufuatilia tangia mwaka jana.
Wacha wewe unapiga tu menyu na unataka maisha yaende.
Ndiyo.
Dunia ya sasa hadi waganga wanafunga.
Baba, ulikuwa ukisimama madhabahuni ukaongelea swala la kufunga, nikijaribu nashindwa.
Huko Dar es Salaam unajiconnect, lakini nikiongelea mfungo unashindwa.
Nashindwa, vidonda vya tumbo vinanishika, najisaidia hadi damu. Kwa hiyo nikawa nasema kabisa yani siwezi, nikawa nimeshajikatia tamaa kuhusu swala la kufunga.
Sawa.
Kwenye maombi nafuatilia vizuri lakini kufunga siwezi. Lakini mwezi huu nikasema na mimi nataka nikutane na rehema za Mungu. Ni lazima nifunge ili nizione rehema za Mungu.
Safi.
Maana ulishasimama ukasema kwamba kukata tamaa ni kudharau uwepo wa Mungu.
Ni kusahau Mungu yupo.
Nami nikusahau Mungu yupo.
Safi.
Nami nikasema nitafunga. Nitafunga na mpaka leo ni siku ya 12 na ninajihisi nina nguvu.
Pe Yesu makofi ya heshima katika jina la Yesu aliye hai. Hallelujah, glory to God.
Najihisi kuwa na nguvu na wala vidonda vya tumbo havijanisumbua wala maumivu.
Na tunatoboa wote 30 au sio?
Amen.
Pe Yesu makofi ya heshima katika jina la Yesu aliye hai. Na ukimaliza hadi 30, mimi mwenyewe nitakulipia mkesha wa El Rachum, gharama ya kuja Dar es Salaam na kuattend kwenye mkesha huo bure.
Amen. Shuhuda wa pili, napenda kumshukuru Mungu maana ameniokoa na roho ya kusahau.
Kusahau.
Ndiyo. Baba, mimi nakufuatilia muda mrefu sana kupitia YouTube. Lakini ninavyofuatilia, unavyofundisha, nikitoka hapo sikumbuki chochote.
Ufahamu umefungwa.
Yaani sikumbuki kabisa. Kuna siku nilimpeleka mwanangu kumwandikisha. Wakaniuliza mwanao umemzaa mwaka gani? Nikajikuta nimesahau. Yaani ilikuwa hata nikitoka nikamsalimia jirani, nikirudi ndani muda huo huo, nikitoka nje sikumbuki.
Unamsalimia tena.
Namsalimia tena, alafu mimi nikawa nachukulia ni kawaida. Yaani hela naweza nikaitunza alafu nikasahau kama hiyo hela nimeitunza hapo. Au nikitaka kwenda kuemea vitu vyangu mwenyewe ni mpaka niandike. Bila kuandika siwezi kukumbuka. Yaani naweza nikajikuta nimeemea sio vile nilivyokuwa nimepanga. Kwa hiyo hiyo siku nikamsalimia huyo jirani. Nilipomsalimia nikarudi ndani muda huo huo nikatoka nikamsalimia tena. Yule baba akaniambia leo unataka unisalimie mara ngapi? Yaani kama sio ya pili ni ya tatu. Nikajisikia vibaya moyoni mwangu, yani nikajihisi vibaya sana. Nikarudi ndani, niliporudi ndani nikamtafuta dada yangu, naye anakufuatilia sana. Nikamwambia dada, natokewa na hii hali. Akaniambia utasahauje we bado mdogo hivyo. Alafu akaniambia kifungu kwamba aliyempokea Mungu amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Kama we ni mwana wa Mungu unasahau vipi? Kataa hiyo roho. Basi nikawa naendelea hivyo hivyo kufuatilia, naandika kila kitu unachokisema. Yaani nikikufuatilia siwezi kuacha hata neno moja lidondoke.
Ukiona una roho ya usahaulifu usisinzie, andika kila kitu ili unarudia mpaka kichwa chako kije kifunguke. Sema amina.
Amen.
Sasa baba, ninachopenda kumshukuru Mungu ni tangia nilivyoingia hapa, nilivyoandika yote, sikuwahi kwenda kufunua daftari. Lakini nakumbuka kwamba ulisema hata rehema za Mungu zinarudisha kibali, sijasahau kabisa.
Oh, oh. Oh. Baba, ni maombi yangu unikumbuke.
Baba, ni maombi yangu unikumbuke, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
Haleluya. Endelea. Jambo la ajabu sana. Anasema hata mafundisho niliyofundisha anakumbuka yale tulisema.
Ndiyo, nakumbuka ulisema hata Ezra alipata kibali.
Oh.
Alipata kibali kwa mfalme, kwa washauri wa mfalme. Sijasahau, na sio kwamba nilifunua daftari tena tangia nimeandika.
Oh. Hallelujah.
Yangu iwe ya kwanza.
Nakumbuka pia umesema rehema za Mungu hufichua mambo ya siri.
Oh.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa sababu naona amenirudishia ile roho ya kusahau haipo tena.
Nani anaweza kumpa Yesu makofi makubwa sana katika jina la Yesu aliye? Na Mungu akikupenda
And if God loves you,
anakufungulia ufahamu wako wa rohoni.
He opens up your spiritual understanding.
Sio kwamba anakupa upako.
Not he gives you anointing.
Upako bila maarifa wewe ni mwanga.
Anointing without knowledge, you become a victim.
Utamkemea shetani mahali pa kuongea naye.
You rebuke Satan by talking to him.
Utaomba mahali pa kukemea.
You will pray a prayer to rebuke.
Mungu akikupenda atakufungulia ufahamu wako.
When God loves you, will open your understanding.
Ndiyo, kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Jambo jingine unalo?
Jambo jingine, Baba, umenifungua sana ulivyosema kwamba jina linasadifu maisha ya mtu.
Mtu anafanana na jina lake.
Sisi nilimpa mtoto wangu jina, babake ndo aliyempa jina. Lakini nimegundua kwamba ile jina tulimpa kimakosa sana.
Ulimuita nani?
Travis.
Kwa sababu gani?
Ni babake ndo alisema tumuite hivyo Travis.
Kwa tafsiri ya nini?
Leo asubuhi nilimuuliza kwa nini ulimuita mtoto Travis? Maana jina linasadifu maisha ya mtu.
Safi.
Nikamwambia naomba unipe maana ya Travis. Akaniambia Travis limetokana na neno travel. Nikamuuliza kwa hiyo tumemuita mtoto wetu hivyo, huoni kwamba atakuwa ni msafiri, hawezi kutulia sehemu moja? Kwa hiyo nikamwambia mimi ninachotaka tumbadilishe mtoto jina. Kwa hiyo namuomba Mungu anisaidie niombe nipate jina la kumuita mtoto wangu.
Hebu jaribu kuangalia ufahamu wa rohoni wa mtu ukifunguka anavyokuwa na uelewa na upeo.
Just imagine when the spiritual understanding is delivered, when someone becomes intelligent,
Yaani haishi tu kumsikiliza mchungaji alichosema,
does not end with the listening, hearing what the pastor said.
bali anapata na ufunuo na uwezo wa kwenda kuyafuatilia yale aliyofundishwa.
She's getting a revelation on how to follow up.
Kwa hiyo ndo hivyo nikamwambia hivyo baba yake kwamba mimi nataka huyu mtoto tumbadilishie jina.
Ana umri gani?
Ana miaka 3 na miezi 5.
Ameshaandikishwa shule.
Ndio. Kwa hiyo babake akaniambia nenda, ukirudi tutaongea. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu Baba, maana umenifungua hiyo.
Unamshukuru Mungu.
Nimeona kwamba nilikosea sana kukubali mtoto aitwe Travis bila kujua maana yake.
Kuna watu ni wasafiri huku duniani kwa sababu ya majina. Nilikufundisha Abrahamu mpaka Mungu ambadilishe ampe Isaka, ilibidi abadilishe jina lake. Sara ili awe na uzao ilibidi Mungu abadilishe. Yakobo ili awe baba wa mataifa lazima Mungu abadilishe jina lake.
I taught you,
Majina yanasadifu watu wanavyoishi.
name reflects how people live.
My God. Una neno jingine?
Hapana.
Geuka hapa tumshukuru Mungu. Hebu nyoosha mkono hapa. Huyu Mungu aliyemfungua, nyosha mikono miwili. Huyu Mungu aliyemfungua udada ufahamu, hebu akufungue na wewe.
Amen.
Baba, asante kwa ajili ya binti huyu.
Daddy, thank you for this lady.
Naomba safari yake ya imani ikazidi kuimarika,
I'm praying her journey of faith continue to be strengthened.
akazidi kuwa mkuu,
Let him continue to be great.
na ufahamu wake tangu sasa ukawe mzuri zaidi.
And let her understanding be good.
Unaenda kuwa mwalimu wa neno.
You are going to be the teacher of the world.
Amen.
Take anointing in the name of Jesus.
Take it katika jina la Yesu.
Take impartation in the name of Jesus. Nyanyue tena.
Lift her up.
Kama ambavyo walimu wanatakiwa wawe sharp
As teachers are supposed to be sharp, I open up your understanding.
na kufungua ufahamu wako.